Ilitoka kwenye moja kati ya performance zangu nilifanya za stand up. Nilikuwa ninaongelea kuhusu Wachaga na namna Wachaga wanavyorudi mwezi wa 12. Kwa hiyo pale nikawa na script ambayo ikawa inazungumzia Wachaga ambao one of the characters ilikuwa ni Mzee Shayo. Kwa hiyo from there ikawa ni Mzee Shayo, lakini Mzee Shayo ni ukoo wa mama yangu mzazi. Sisi kwa mama yangu ni Shayo. Yeah.
Wewe ni Mchaga wapi?
Marangu. Yes.
Tumeona kwenye video fulani hivi ambazo zimekuwa zikisambaa zikikuonyesha ukiwa una act kwa design ya Kichaga, lakini kabla ya kuendelea, hebu tupige ile ambayo imetrend sana kwenye mtandao.
Ile nitakunasa kibao mpaka usikie harufu ya stone. Nitakaa mbali umbali wa mita 100 kwanza kwenye sanduku la kupigia kura la Yemen.
Nyingine hiyo.
Nyingine mpaka nirudi kwenye madaftari. Sababu kwenye madaftari nirudi.
Rudi, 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 rudi.
Nyingine ndo ile unarudi Moshi, lazima kuna mtu hata anakujua kujui, lazima tu atakuuliza wewe ni wa kwa nani? Si umenielewa eh? Unaelewa hiyo situation? Kwa hiyo ni very brainstorm. Very fantastic and bombastic. It can help. Trust me. Nimefanya toka kipindi nasoma, nafanya naacha, nafanya naacha, lakini rasmi nilianza 2017 kufanya stand up comedy. Lakini hizi sketches za Mzee Shayo nimeanza mwaka huu hapa 2020. Yes. Ya, nilikuwa nimeshaanza kabla. Kwa hiyo ni zile element tu zilikuwa zinanisukuma mimi kufanya zile vituko na nini na nini. So ilikuwa tu ni mwendelezo wa vitu ambavyo vilikuwa viko kwangu, lakini nilikuwa sijui kama ndo talent ambayo ndo mtu anakuwa anakuja anafanya ndo maisha yake. Kwanza natamani tu siku zote nisitamani kufika kokote, lakini nitamani kuwa yule mtu ambaye Mungu alitaka awe. Unanielewa? Sitaki kuwa mtu yoyote, sitaki kuwa namna yoyote, lakini nataka kuwa yule ambaye Mungu alikuwa anamtamani. Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kuna makusudi ya Mungu. Nataka kukaa kwenye lile kusudi. Si umenielewa? Kwa hiyo sina ndoto, sina tamani kufika si wapi, sikufanya nini, sikufanya nini. Nikikaa kwenye lile kusudi nitafika kote huko, kwa sababu kwenye kusudi kuna kila kitu.
Lakini ufuatao ni muktasari wake. Watu 9 wamejeruhiwa na watu 5 wamefariki dunia kwa ajali iliyotokea mjini Dumila mkoani Morogoro. Mwanaripota wetu kutoka mkoani Morogoro anaripoti. Na mwanaripota wetu, mambo yamegoma hapo. Mwanaripota wetu na mkomrazi mpenzi mtazamaji, naam, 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 naam,
Naam, kutoka Dumila Morogoro huko tulipopata ajali hiyo tunapata wana. Kwako studio, kwako studio, kama unanipata studio.
naam. Basi kwa hali unavyoiona hapo ikoje mpaka sasa hao watu wamefanikiwa kuwapeleka hospitali? Yaani inabidi ucheke kinafiki.